Hii leo walipata fursa ya kutoa maoni yao kuhusu mradi wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu. Vikao hivyo viliandaliwa kaunti ya Kisii na kamati maalum ya bunge la kitaifa inayoshughulikia mipango na utekelezwaji wa mipango ya ujenzi wa nyumba za bei nafuu.
Hiyo mradi ambao mmeleta sio mbaya, ni kitu kizuri, kwa sababu nyumba tunazo si nzuri. Watu wengi hawana nyumba nzuri. Wale wazazi ambaye hawana nyumba wakichukuliwa hapo wapewe hizo nyumba, na wenyewe watafurahia, kwa sababu hawajalala nyumba ambayo iko permanent hata mmoja. Wakiona hivyo watafurahia sana.
We are not in contravention of any court orders. In any case, yesterday we got a green light from the court saying expressly that the court did not stop public participation in any other form. What they stopped was the previously advertised public participation that required members of the public to send written memoranda, to drop physical copies and to sell email addresses, because that would have locked out very many majority of Kenyans that would not been able to take their views.
I'm happy that Kisii County was one of those counties which was selected to do public participation, and people have done it properly. People have given their memoranda from the top people, professor, to the bottom, and I'm sure what we have heard here is exactly the feeling of the people of Kisii County, and I'm satisfied that the people of Kisii County have been heard and their views. It's now our duty to take them to Parliament so that Parliament can make a proper declaration.